Sasa naarifiwa tuvuke hadi kaunti ya Laikipia tusikilize ni yepi mwanahabari wetu Laban ameandaa kuhusiana na masuala haya ya mustakabali wa elimu. Laban.
Naam, Joash, shukran sana na kupata kwa njia mbashara zaidi nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia. Nami hapa ninao baadhi ya wazazi vilevile viongozi kutoka kaunti hii ambao ningependa kupata maoni na hisia zao kuhusiana na mgao wa fedha za elimu, ambapo inasemekana kuwa mgao wa fedha za CDF umeweza kucheleweshwa kutolewa na serikali, hivyo imepelekea wazazi wengi kuhangaika. Vilevile ningependa kupata hisia zao kuhusiana na mwelekeo wa JSS ama ukipenda Junior Secondary School. Vile vile ningependa kupata maoni yao kuhusiana na swala hili la ubora wa matokeo ya mitihani iliyotolewa ya kitaifa hivi karibuni. Karibu ndani ya TV47, kisha baadaye uanze kwa majina yako na utueleze wewe kama mzazi kutoka kaunti ya Laikipia una yepi ya kusema kuhusiana na wakati huu ambapo wanafunzi wanarejea shuleni.
Asante sana. Mimi ni Joseph Are Muturi, mimi ni chairman wa Pillars of Mercy Hebron. Na hii wakati watoto wanarudi shule iko na challenge mingi sana sana sana. Watoto sijui kama watarudi shule kwa ile gharama vile iko wakati huu, gharama iko juu sana ya maisha. Alafu kama sasa ninaona mara mingi sasa niko na group worship kama 20 na kitu ya kusagia watoto waende shule. Tena pia kuna hata wengine walikuwa wananiita pale sasa Mlonje wakiniambia kama wasichana hii msichana hatarudi shule tukikosa kumchangia pesa aende, na tunashanga. Kwa hivyo na naona wengine kwa mashule tukisikia hata mawatchman hawajalipwa. Kwa hivyo iko na challenge mingi sana kwa kusema ya kwamba shule zetu sijui kama zitaendelea mzuri, sijui kama watoto wetu watasoma kwa hii gharama ya maisha, sababu hata kama ni CDF sijui kama ni wagapi wanapata, na kama inapewana sijui ni wakina gani wanapewa, sababu wale watoto tunasaidia ni wengi sana kwa kuchanga shilingi 5, 10 nini kwa kuweka kwa magrupu workshop. Sasa
Kwa hivyo unasema kuwa gharama ya kurudi shuleni imekuwa ghali. Je, una ujumbe upi kwa viongozi wa serikali kuhusiana na mambo haya?
Sasa kwa uongozi ule tuko naye, kama wanataka maisha ya wananchi yaendelee mzuri, sababu mtoto ndiye maisha, sababu tukikosa watoto wakikosa kusoma tutakuwa na machokora mingi, tutakuwa na wesi wengi na mambo mingi itafatendeka mabaya, hata kwa hawa wakubwa wako na pesa watalauliwa na hawa tu vijana. Walainise hii mambo ili basari watu wengi kama masomo ya free ilikuwa mzuri sana. Leo nasikia mtoto anaambiwa rudi na pesa mingi, warekebishe watoto wetu wasome, wasome bila mashine na kuambiwa kuja na hii mapesa mingi hivi. Serikali yetu iangalie hapo sana. Yeah.
Naam, shukrani sana. Hayo ni maoni yake. Vile vile ningependa kupata maoni ya kiongozi wa vijana kutoka kaunti hii, naye atueleze ana yepi ya kusema.
Asante sana TV47 na Laban. Kwa majina mimi naitwa Dennis Ndereva, mimi ni kiongozi wa vijana chini ya muungano wa Central Kenya Youth Association SEKEA. Nina few observation ninazokuwa nimeweza kumake Bwana Laban kuhusu education hapa nchini Kenya. Kwanza niseme ya kwamba bursaries wabunge wetu hawajakuwa serious nayo, lakini wale wanaoelewa wanaelewa kuwa pesa za bursaries zinatoka pale national government. National government vile vile upande mwingine ndiyo ambayo inakuja na kitu inaitwa fee structures. Kwa hivyo nina maoni kama haya Bwana Laban, serikali ya Kenya Kwanza iache hii mchezo ya kuchezea wazazi. Wao wanatengeneza fee structure ambayo hawajafund mpaka ofisi za ma MP na ofisi za county ili wakaweze kufinance shule. Nina maoni mara mbili Bwana Laban. Ya kwanza, wabunge wetu hapa Laikipia wakiwemo mbunge wa hapa Laikipia West na East na pale North wakuwe serious, waende pale bunge waweze kuteta na ili hiyo pesa itoke on time. Pili, national government iweze kuri check the fee structures na ili iweze kupunguza, kwa kuwa the government itself ndio ambayo huwa inakuja na hizi fee structures. Na nimekuwa nikiona PS wakisema huku na kule ati fee structure ni hii, bali tunapewa na shule tofauti na tunaambiwa tofauti ya fee structures. Ni hayo tu kwa sasa, asante.
Na hili swala la matokeo ya mitihani ya KCSE una yapi ya kusema?
Ningetaka kusema kuwa hapa kaunti ya Laikipia wanafunzi wetu Waliweza kuferi huo mtihani sana, kwa kuwa Laikipia ina mashida na matatizo kubwa sana, kwa kuwa njaa last year ama hunger was one of the challenges which entracted our schools, na watoto wakakuwa hawajashiba katika tumbo zao, concentration ikashuka. Vile vile upande wa security pale Laikipia North na East ikakuwa tatizo kubwa sana, watoto wakakuwa hawafiki shule on time, wakakuwa hawawezi kufunzwa. Vile vile ya mwisho ambayo ilichangia wanafunzi wetu kukuwa na dropout more so Laikipia East and Laikipia North ilikuwa walimu. Kule walimu wengi wanakataa kufanya kazi kwa sababu ya hii shida ya insecurity. So kwa hiyo ningeomba serikali iweze kuangalia angalau huu mwaka wa 2024 tunaona Mungu ametubariki na mvua, ikuwe at least wameangalia hiyo maneno.
Naam, shukran sana Bwana Joash, na kama vile ambavyo umesikia, hayo ndiyo maoni ya baadhi ya wazazi kutoka kaunti hii ya Laikipia. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia. Sina la ziada ila kuregesha usukani kwako Bwana Joash.